Kuleta jina la Yesu, yule aliye hai, aliye na funguo ya kifo na mauti. Manabii na watume walitamani kuona wakati huu, watakatifu wakiliita jina la Yesu na kufanya miujiza, kwa sababu wale walioandika neno hili walifunika kwa nguvu za giza. Oh, jina la Yesu likakosa maana kwa wanadamu. Oh, na wakafungwa kwa gereza la shetani, na wale walijua ukweli walitumika na yule muovu na kufanya biashara kwa jina la Yesu, na kutesa mwenye haki na kufanya hawe mfungwa kwa vitabu vya dini, na kufuata imani potofu ya chuki na fitina. Jirani akawa adui ya jirani kwa sababu ya dini, na jina la Yesu likadhihakiwa sana.
Minyororo ya dhambi imevunjika, ukweli umetuweka huru. Minyororo ya dhambi imevunjika, ukweli umetuweka huru.
Ufalme wa muovu ulitawala anga, ardhi na bahari. Mateso ya mwenye haki ilizidi kwa gereza ya yule muovu. Hey, hey, hey. Wafungwa waliumia ndani ya mioyo, giza nalo likatawala dunia, na kafara za damu zikafanywa, mchanga ukashiba damu ya watakatifu, ikawa furaha ya machozi kwa karamu ya shetani. Watakatifu walitamani kujiokoa kwa uwezo wao wote, hesabu wakafanya, lakini wakashindwa kujiokoa kwa ghadhabu na mateso ya shetani. Lakini mimi naleta jina lililo juu ya majina yote, nikiliita jina la Yesu linapasua miamba na kuta za gereza za yule muovu. Ehe, na wafungwa wakawa huru.
Minyororo ya dhambi imevunjika, ukweli umetuweka huru. Minyororo ya dhambi imevunjika, ukweli umetuweka huru.
Sasa imani kidogo kama mbegu ya wimbi, tunaita jina la Yesu na kutusikia na kuamulisha mlima utoke na kutusikia.